Mimi naitwa Abdalla Saidi Luyaya, ni mmiliki wa duka hili ambalo kwa jina linajulikana Luyaya Kilimo Kwanza. Mimi ndo mmiliki na ndo mwenyewe hili duka. Mimi nashughulika na uuzaji wa pembejeo za kilimo pamoja na mifugo. Kazi hii nimeanza miaka takriban 4 iliyopita nyuma, na pia hili duka lina mambo mawili kama nilivyoelezea kwamba tuna kilimo na mifugo. Kwa hiyo pia tuna wataalamu ambao wao shughuli zao ni kushauri, swala la kuwashauri wakulima jinsi gani walime na watumie pembejeo za kilimo, mbolea na mambo mengine. Lakini pia tunauza vitu vingi, ukiacha mbolea, pembejeo, lakini pia tunauza zile pampu za kwa ajili ya kupulizia mikorosho, unaona, pamoja na madawa aina mbalimbali. Ukiacha hapo, ukienda kwenye mifugo, mifugo yote huwa tunashughulika nayo. Ina maana kwamba mifugo kuanzia kuku, mbuzi, ng'ombe, wanyama wale wenye miguu minne pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunashughulika navyo na tuko makini kabisa kwa kuwashauri wakulima ili wapate mafanikio kupitia kwetu. Kwanza tukianza kwenye pembejeo za kilimo. Sisi ukanda wa kusini kilimo kikuu ni zao la korosho, ndio zao la biashara. Na sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa kuanza shughuli za kupulizia mikorosho. Kwa hiyo tunauza dawa za mikorosho karibu zote, za maji na zile za unga. Lakini pia tunauza zile dawa kwa ajili ya bustani, wale walimaji wa bustani kama nilivyosema, mbolea na madawa yake yote kwa ujumla kwenye bustani. Lakini pia kuna wale ambao wanalima ufuta. Pia sasa hivi tuko kwenye kilimo cha ufuta nacho ambacho pia dawa zake zote huwa tunakuwa nazo. Tunaita dawa ama lugha nyingine tunaitwa viuatilifu. Lugha ya kitaalamu tunaita viuatilifu, ambavyo viuatilifu vyetu ni kwanza ni vile ambavyo vimethibitishwa na ubora na taasisi ya TPRI Tanzania. Kwa maana tunauza vitu ambavyo ni bora kabisa, tofauti na vile vitu ambavyo ukienda mtaani au baadhi ya maeneo unakuta vitu ambavyo sivyo, ambavyo havijasajiliwa na taasisi ya TPRI. Kwa hiyo kiujumla tunauza vitu ambavyo viko vizuri, havina tatizo na hatujawahi kupata malalamiko tangia tuanze. Lakini pia ukienda kwenye mifugo huwa tunauza mifugo kuanzia kuku, kideri, yani zile dawa za kinga kwa ajili ya kideri, magonjwa mbalimbali, minyoo, zile antibiotic na vitu vingine vingi huwa tunaviuza. Lakini pia chakula cha kuku pamoja na ya vifaranga pamoja na wakubwa, wale kuku wakubwa huwa tunauza na tiba zake kwa ujumla. Lakini pia ng'ombe, mbuzi, wale wanyama wenye miguu minne pia dawa zao pia tunazo, tunaziuza zote ambazo nazo zimepita katika viwango ambavyo vinatakikana na mamlaka ambayo inahusiana na hilo.
Kuna.
Hivyo wakulima wetu huwa wanavilalamikia. Kwa mfano sasa hivi msimu unaokwenda ni msimu wa upulizaji wa mikorosho. Mara nyingi mikorosho inakuwa na changamoto nyingi, magonjwa ni mengi sana. Kwa hiyo tunachofanya kwamba kwanza muda ule huwa tunajitahidi angalau kupita baadhi ya mashamba, maana hatuwezi kuyafikia yote, lakini baadhi ya mashamba, lakini pia si wenyewe pia ni wakulima. Baadhi ya mashamba tunaangalia yale zile magonjwa ambayo yanasumbua kwa wakati ule, wakati huo ndio tunawapa ushauri. Hiyo huwa tunakwenda mashambani kwenda kufanya tafiti ni tatizo gani lipo kwa wakati ule, na sisi tunachofanya ni kutafutia ufumbuzi wa haraka kwa ajili ya kuwasaidia wakulima ili na wao wapate tija kwa wakati husika. Kwa mfano nimesema wakati unayekuja ni wakati wa mikorosho, lakini sasa hivi tunao wakati wa ufuta. Kuna magonjwa mengi kwenye ufuta, mfano kuna baadhi ya wadudu wanasumbua, ni visumbufu ni vingi, mfano konokono wanasumbua sana. Sawa. Ukitaka kufika Luyaya Kilimo Kwanza, kwanza unafika soko kuu Nachingwea. Ukishafika soko kuu Nachingwea, unaingia ndani ya soko. Ukishaingia ndani ya soko, unaenda kushoto kwako. Pale yeyote atakayemuuliza Luyaya Kilimo Kwanza ndio yuko hapo karibu na Amani Shopping Center. Tunapatikana karibu sana na Amani Shopping Center. Namba zetu ni kwanza ni 0783 77 47 27. Lakini pia ipo nyingine ambayo hii nitakayetoa sasa hivi ni mtaalamu ule wa mifugo ambaye anapatikana kwa 0655 81 00 80. Huyu ni mtaalamu ambaye anashughulika na mifugo. Nitoe wito kwa wakulima. Wakulima wetu mara nyingi wana tabia ya kufanya kilimo cha mazoea.
Kilimo cha mazoea, hii kilimo kwa sasa hivi kimepitwa na wakati, na washauri tu wakulima na wafugaji pia taratibu, wafuate taratibu zile ambazo zinahitajika katika kilimo au ufugaji, wasifanye mambo kwa mazoea. Vitu vimebadilika, hata magonjwa yamebadilika sasa hivi, homa za mifugo, homa za mimea zimebadilika. Kwa hiyo inatakiwa wapate wataalamu, kama aliko kuna afisa ugani amwendee afisa ugani ampe ushauri, alafu anakuja kununua dawa, au kama hakuna, ndo kama nilivyosema, anaweza kaja hapa akampata mtaalamu akaenda naye shambani au kwenye mifugo yake akampa ushauri, alafu akaja kununua dawa.